Duniani kote.
Wastahili, ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Sema wastahili, wastahili. Ewe Bwana, sema wastahili Baba, wastahili ewe Bwana, sema wastahili, wastahili, ewe Bwana, kupokea utukufu. Alright. Mwambie Bwana unastahili kuabudiwa mchana wa leo, unastahili kusujudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa katika ibada ya siku ya leo. Wewe ni Mungu mwenye neema, wewe ni Mungu mwenye amani, wewe ni Mungu unayestahili. We give you glory. We worship your name. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. And in Jesus' name we have worshipped.
Amen.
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 Amen. Amen. Amen. Thank
You very much. All right. Thank you very much. Thank you, praise and worship team. Thank you, everyone who is watching us back at home on TV Magharibi. This is Magharibi Sunday Live. I want to welcome you, everyone who are watching us on TV, who are watching us on our social media platform, that is on our Facebook page, TV Magharibi Live. We are live on our Facebook page. We are live on TV. And everyone that is watching, I want to welcome you. Karibuni sana katika Magharibi Sunday Live. Watu wa Bungoma, Redeemed Gospel Church, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Asante sana. I want to take this opportunity before I call the man of God. I want to call the servant of God, Pastor Moses Muli, who is coming to pray for us and open with a word of, or give us a word of prayer to open the service. Kwa hivyo tusimame sote tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Moses. Let's clap for Pastor Moses Muli. Amen, amen, amen. Karibu sana. All right. Karibu sana, Pastor. Just pray for us. Amen.
Thank you. Let us pray in the name of Jesus Christ. Our Lord and our good God, in the name of Jesus Christ, we bless your name because you're worthy, worthy of all the praise and honor. You've given us another time to come, even to worship you and glorify you this evening, to say, God, receive our praises. Receive, God Almighty, as we dance, as we worship, as we glorify your name. You say you dwell in the midst of the praises of your people. May we experience even your healing power in this meeting tonight. Be ye glorified and be exalted on high. For this we do pray, believing and trusting in the name of our Lord Jesus Christ. And everybody in the house of God said amen.
Amen.
Amen. God bless you.
Amen. Amen. Thank you very much. Let's clap for Pastor Moses Muli, a good servant of God. Amen. Amen. Asante sana. Kwa hivyo nataka tupate neno for about 30 minutes. Alafu baada ya hapo tutabarikiwa na waimbaji ambao watakuwa wamefika hapa. Kwa hivyo karibu sana. I want to welcome you kwa haya masaa mawili ambayo yamebaki katika Magharibi Sunday Live. I know that God is going to bless us. I want us to be on a stand feet as I welcome the man of God, Apostle Simiyu. Let's clap for Apostle Simiyu. Tumpigie makofi wakati ambapo anakuja kutubariki mchana wa leo. Amen. Amen. Karibu sana. All right.
Asanteni sana, tunaweza kuketi. Watazamaji wapendwa wa kipindi hiki cha Magharibi Sunday Live, pia wasikizaji wa redio, na wakaribisha katika jina la Yesu Kristo, nikiwaambia ni neema kubwa ya kwamba baada ya miaka 13 nikiwa na hudumu kama acting apostle, tarehe 2 mwezi wa 7 nikawekwa wakfu rasmi katika kanisa la Redeemed Gospel Church, katika hiyo afisi sasa, katika huduma huu wa Redeemed Gospel Church, katika kiwango hicho cha kimataifa kama mtume. Kwa hivyo nashukuru kila mmoja wetu ambaye umekuwa unachangia maisha yangu hata kwa kunisikia tu, kwa sababu bila wasikizaji basi huwezi kuwa kitu chochote. Na ndio hata wakati wa siasa kama hivi unaona ya kwamba wanasiasa wanatafuta watu wa kuwasikia. So tuheshimu sana wale watu wanaweza kutusikia, wale watu wanaweza kutufikia. Kwa hivyo wakaribisha hapa Redeemed Gospel Church, ambapo siku ya leo tunataka tuzisikie neno lake Mwenyezi Mungu kutoka katika kitabu cha Petro wa pili Mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 9. Lakini ukitaka kusikia vizuri kabisa habari hiyo yote nzima, ni mtu kusoma mlango huo mzima wa hicho kitabu cha Petro mlango wa kwanza. Kichwa cha neno hili ambalo tunaenda kulisikia linahusu, kwa Kiingereza tunasema a prolific Christian. Prolific Christian, yaani Mkristo ambaye anasalisha tele. Kama wewe ni Mkristo ambaye katika maisha yako umesikia sauti ya Mungu vizuri na umekuwa mtiifu na umekuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, unakuwa ni mtu wa kusalisha, na hilo ndilo jambo linampendeza Mungu muumba wetu. Kwa hiyo tutasoma katika kitabu hicho cha Petro wa pili mlango wa kwanza kuanzia pale mstari wa 4. Tutasoma ukiwa pale, mtu wa Mungu, itakuwa baraka ukaweze kusoma pamoja na tukabarikiwe kwa neno hili ambalo hakika litatubadilisha. Kidogo neno hili nimeliweka mahala ambapo nataka tukalipate kwa pamoja, na vile tunasema linahusu maisha yetu, vile tunaweza kufuata tabia na mienendo ya wale walio mbele yetu pamoja na Mungu kwa yale ametuzungumzia. Kwa hivyo tena, kwa hiyo ametukarimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mstari wa 5, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upendo wenu katika imani yenu, tieni wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendo wa ndugu, na katika upendo wa ndugu upendo. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesoma hili andiko kufikia pale, na tunaomba ufahamu na ili utusaidie Baba kutekeleza mapenzi yako. Katika Kristo Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Sasa ni Mkristo yupi anaweza kuwa wa kuzaa matunda ambayo tunasema yanakuwa tele? Kwa Kiingereza wanasema prolific, yani kitu kinachozalisha kwa wingi sana. Hebu nisome pale mstari wa 8 kwa sababu ndio hichi kichwa kinatokea, tunakichukua kutoka pale. Maana mambo haya yalikuwa kwenu na kujaa tele, yawafanye ninyi kuwa sio wavivu Wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Jambo hili ni nzito sana, na tunatazamia katika maisha ya Mkristo awaye yote ni kutaka awe ni mtu ambaye ni wa kusalisha. Kusalisha kwa njia ya kuwavuta wengi wakaweze kumjua Kristo, kusalisha kwa njia ya kwamba ikiwa ni kupanda makanisa unapanda makanisa kwa wingi, kusalisha kwa njia ya kwamba hata katika mapato ya huduma yenyewe. Na Mungu anatuambia haya maneno, na mimi nikajiuliza, mbona nisiangalie kwa utaratibu haya mambo anayeyasema ya kwamba asiyekuwa na mambo haya? Nikajiuliza mambo gani haya? Basi nikaenda kwa utaratibu kuweza kuyatazama na nikayakuta yale mambo Biblia inasema ya kwamba ukiyakosa haya, wewe umekuwa ni kama kipofu, ni mtu ambaye huwezi kuona mbali. Hebu nikwambie yako katika mstari huo wa 5 naanzia pale, anasema katika hiyo imani yenu, wewe una imani, mimi nina imani. Katika hiyo imani ulio nayo, usiwe na imani basi unasema niko na imani na unatulia pale. Kuna mambo hapa maajabu ambayo nakuja kuyasoma. Anasema sasa, imani yenu tieni na namba 1 wema, na katika wema wenu tieni ya pili maarifa, na baada ya maarifa ya tatu ni kiasi, na baada ya kiasi ya nne saburi, ya tano utauwa, ya saba upendo wa ndugu. Nikafikiri upendo wa ndugu basi ni upendo, lakini anamaliza akisema upendo. Wapendo, nikashangaa ya kwamba kule kusoma Biblia wakati mwingine tunasoma mbio. Ukishapata neno linazungumza kuhusu upendo, unafikiri linamaanisha kila kitu ulichokisoma. Kumbe la. Na pia tuliposoma neno hili, pengine hungekuwa na uangalifu mzuri wa kuweza kujua kiini hasa cha maandiko haya. Lakini katika mstari wa 8 hapo ndipo tumesema ya kwamba linazungumza kuhusu maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa, mambo haya manane yakiwa kwako na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. So wapendwa, uvivu unaondolewa vipi? So wapendwa, kuzaa tele kunatokana na nini? Ni katika kuipata hiyo imani. Amesema hiyo namba 1. Nitayataja mawili tu kwa sababu hatuna wakati na tukaweze kumalizia pale. Sasa mnajua ya kwamba wapendwa, wewe unaweza kuwa unatazamia ya kwamba unataka uzae tele, na wewe ni mtu unasikia uko na imani, na pengine ushapata imani na umetulia pale. Biblia inakuambia kuwa na imani peke yake hakutoshi. Na hata Biblia inatuambia kwamba mapepo naye huamini. Na zaidi ya yote haya mapepo wanapoamini pia wao wanatetemeka mbele za Mungu. Sasa tukiwa tunasema sisi ni watu wa imani, sisi ni watu tulioamini, Elewa leo mtu wa Mungu ya kwamba kuna mambo manane pale ambalo mtumishi wa Mungu ameyataja, ya kwamba ukiwa uko na upendo lazima haya mambo manane yakaweze kuambatana pale, ndipo sasa uwe mtu wa kuzalisha. Unaweza kuwa umeokoka kwa miaka mingi, yani una hiyo imani, lakini unajiuliza mbona maisha yangu yamekuwa ya machungu namna hii? Nafanya mambo lakini sisongi mbele. Shamba lisilozalisha ni shamba ambalo limejaa makwekwe. Shamba lisilozalisha lina upungufu fulani ambayo unahitaji uangalie upungufu wake, urekebishe, basi lile shamba likaanze kuzaa. Na vivyo hivyo katika maisha ya Ukristo, ya kwamba imani inatuweka katika mahala ambapo kwa wingi unaweza kutajwa ni kama shamba. Lakini sasa hili shamba ama sasa watu hawa wa imani wafanye vipi sasa ndipo wawe ni watu wa kuzalisha? Kanisa likapanuke, miradi ikawapo mingi, kile unayofanya nyumbani mwako kikawe kinaongezeka. Ikiwa ni shambani ukaone mifuko imeongezeka, ikiwa ni shambani ukaone mimea imeongezeka. Lakini kuna mtu amefanya mambo na amefika mahali sasa kila kitu kimetulia, hakuna ongezeko katika maisha. Badala ya ongezeko imekuwa ni upungufu. Shamba lilipata pengine wakavuna magunia 35, lakini badala ya kuongezeko nafikiri utavuna 40, sasa unavuna magunia 10. Kanisa mlikuwa ni watu 1000, sasa mmekuwa ni watu 500. Sasa unajiuliza mbona? Na pengine huja kuwa na hiyo neema ya kwenda juu na urudi chini. Umesumbuka katika mahala pamoja ambapo kazi haikui. Mpaka pengine unasikia kwamba pengine kazi hii ni nzito na Mungu hakuniita. Kuna wale hata wameuza viti za kanisa kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Kuna wale wamebadilisha nyumba ya Bwana hata imekuwa ni nyumba ya biashara kwa sababu ya mapato ambayo yamekuwa hayapatikani. Lakini leo mtu wa Mungu, nataka nikueleze jambo moja ya kwamba wapendwa, kuna sehemu ambayo Mungu anakuambia kuna maneno hapa manane ambayo unatakikana ufunguke mawazo yako na uweze kuangalia na ukabarikiwe kwa hayo, kwa sababu hapa Biblia inakuambia kwamba yule ambaye hana mambo haya, yeye amekuwa kama kipofu, yeye amekuwa ni mtu aongezeki, yeye amekuwa ni mtu ambaye haoni mbele. Hebu nisome pale vizuri. Na pengine hapa ndipo wengi wanaishi hivi. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Oh, hapa ndipo niliguswa watu wa Mungu. Uvivu huja kwa sababu umefanya kazi ambayo haina mapato, haina faida, haikutii motisha. Basi unasikia mnyonge. Hujui kama utaienda hiyo kazi tena, hujui uanzie wapi uende wapi. Lakini kazi ikiwa nzuri ina mazao, inakutia bidii, inakutia kupatikana pale. Kama kuna sehemu kanisa linafungwa Jumatatu mpaka Jumapili, leo mtu wa Mungu ni uamsho mpya. Ikiwa wewe Mkristo umekaa miaka mingi na pengine huwezi kushuhudia mtu, leo wapendwa, kunalo mwamko mpya. Wewe ni mpandwe, pengine uko kwa praise and worship ama kwa kwaya, na uvivu umeingia. Mtu uliokuwa unaenda mapema sasa umekuwa ni mtu wa kujikokota.
Sikia, katika imani mtu wa Mungu na kuwe na wema. Wema kwa Kiingereza ukitaka kujua vizuri inasema kuhusu whereby are you given unto what, sorry, nimeanzia mbali. And besides this, giving all diligence, add to your faith virtue, and unto virtue knowledge. Yaani mtu mwenye ako, kwa Kiingereza wanasema virtue, ni mtu ambaye unasikia kwamba unataka ufanye mambo, unajitokeza, unajisahau, haujihurumii kutenda wema. Huyu mtu ametenda wema. Huyu mtu ni mwema. Huyu mtu ni mkamilifu. Huyu mtu hana kombo kombo. Na kumbuka chenye kilikuwa cha kwanza nini? Ya kwamba ni mtu aliye wa imani. Sasa kile amechukua hapa ni mtu mkamilifu. Na nikajiuliza, mtu mkamilifu kwa njia gani? Ukimtafuta kosa huwezi kupata. Ukimtafuta katika masengenyo hayumo. Ni mtu mwema, mwadilifu, vile alivyokuwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Na hapo ndipo Mungu anatuambia tunapaswa kuwa watu wa namna hiyo. Mtu hawezi kumtoa kosa vile Danieli naye na wenzake walivyokuwa katika hiyo nchi ya Babeli. Wakawatafuta makosa lakini hakuweza kupata, kwa sababu alikuwa ni mtu mwema, mnyofu, hana makosa. Na hebu sasa tuangalie mtu asiye na makosa. Ni mtu ameamua katika maisha yake hawezi kudanganya. Hata kama udanganyifu, kuna mahali unaangalia tu ukidanganya watu watakucheka. Kuna mahali unasikia lazima udanganye uongeze hela. Kuna mahali unasema udanganye ili uheshimiwe, kwa sababu wakikujua vile unavyojulikana utadharauliwa. Lakini huyu anasimamia wema kwa njia hii ya kwamba hata katika kuaibika ako tayari. Katika kukosa hela ako tayari. Atasema kweli lakini akose hela. Atakuwa mwaminifu lakini akose heshima. Atakuwa mkamilifu hata achapwe. Atakuwa mkamilifu pengine hata mmeenda mahali mnapanga foleni muende kuchukua kitu, lakini uchukui shortcut, njia fupi. Unazidi kusimama pale unavumilia. Wapendwa, ndio Biblia inatuambia tukiwa ni watu wa imani peke yake, mambo haya katika maisha yetu yanazidi kuja maishani mwetu, yanakuwa mzigo. Lakini yule anayevumilia katika hali kama hizi, ye ni mtu siku moja hatachoka. Jambo lile linalofuata pale ambalo tumelisoma ni maarifa. Maarifa nayo ni haya. Kunaweza kuwa mama ako na watoto, na pengine watoto ako na wao wengine, yeye ni mlezi tu, na kuna kazi ya kufanya nyumbani, na mama huyu anaona wakati anataka kutuma, anatuma watoto wa mwenzake, hatumi wake. Watoto wangu kaeni hapa, lakini tutume huyu. Kama ni kusaga, kama ni kwenda maji, kama ni kuosha vyombo, kama ni kulima shamba, kile hajui huyu mtu anapata maarifa. Na watoto Hawa hawafanyi kazi, wanakosa maarifa, wanakosa kujenga misuli, na hawa wengine wanajenga misuli. Mungu anatuambia sasa kuhusu nini? Maarifa. Siku zitakuwa ambazo hao watoto sasa utawaweka wakae kila mtu kivyao. Huyu aliyekuwa anafanya kazi amekuwa na maarifa na kazi zile alikuwa anazifanya. Kuna watu tunawapatia bold kufunga ama kufungua, atakuwa anafunga hajui na ni njia mbili tu, kufunga na kufungua. Lakini unapata mtu anang'ang'ana na bold hajui kufunga, unapeleka mkono wa kushoto ama wa kuume. Ni ujuzi, ni maarifa. Na hili ni jambo la pili ambalo Biblia inatuambia kwamba imani lazima iambatane na hiyo. Wapendwa, nilishangaa sana nilipokuja kupata ya kwamba haya mambo manane lazima yawepo ndio imani ya mtu ikaweze kukamilika. Basi tunapomalizia, kwa sababu sasa zangu zimekwisha, mpendwa, soma kile kitabu na Mungu akusaidie utoke mahala pale ambapo ulikuwa umefungwa. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu katika kanisa, ikiwa wewe ni mkulima, ikiwa wewe ni mtoto shuleni, ikiwa ni wewe ni mama huko na mtoto nyumbani, hawa watoto unaoona ya kwamba huko wanawatesa, na kuambia siku moja nakuja kushangaa, kwa sababu watakuwa wamekuwa ni watu wa maarifa, na hawa wako uliokuwa umewapenda watakuwa ni watu hawezi kujifanyia kitu chochote. Na hiyo ndiyo maana ya imani. Na mtu aliye na imani anafanya, kwa sababu akiwa na watoto anawapea kazi katika kiwango kimoja. Haupakui, huyu si wangu, huyu ni wa mwingine. Na kumbe katika hiyo njia ya mtu asiye na wema, mtu asiyekuwa na ujuzi, aka anapatiana ujuzi kwa watoto wengine akifikiri aka anawatesa, na kumbe ako anawasaidia kimaisha. Nikisema hiyo najijua mwenyewe vile nilivyolelewa, na hilo neno lilinijenga na linazidi kunijenga. Hebu tufunge macho na tuombe pamoja. Baba, kuna maisha watu wameishi, ni watu wa imani, lakini mambo haya manane Baba yamekosekana katika maisha yao. Tusaidie Baba pale tulipo, kuwe na mwamko mpya ambapo mpendwa ataangalia kazi uliyokuwa umempatia na akarudie tena akiwa anafahamu maandiko haya, na katika neno lako hili Baba likambariki mpendwa na akaanze kazi upya, na akaone kufaulu, na akazalishe, na mazao yake na yakawe tele. Baba, pale nyumbani na kule mashambani, kazini na katika biashara. Baba, pia tunatazama kuna uchaguzi unaokuja. Baba wetu, naomba amani katika nchi yetu ya Kenya, kwa rais wetu wa nchi na wanasiasa wote, lugha wanayoitumia Baba, tunaomba Baba utusaidie tuzungumze lugha ya upendo, lugha Baba itakayotupatanisha pamoja. Baba, tuwe tunajua ya kwamba wanadamu wote wanatoka kwako, na Baba ya kwamba kufaulu kwa katika sehemu yote ya uongozi au kutokufaulu, Mungu sio kifo na sio uzima na kifo. Tusaidie kuwa na ufahamu. Kwa hiyo Baba, kila mara ya nchi yetu na ikabidhi mikononi mwako Baba, tukinge na tabia zetu wenyewe, tukinge na uhatari unaotokana na sisi wenyewe, na hivyo hivyo ukatusamehe dhambi zetu na maono yetu, tuzuie kwa midomo na yale tumeyanena. Katika Kristo Yesu tumeomba tukiamini, amen. Mungu awabariki wasikizaji na watazamaji wote. Na hapo hapo nampisha mtumishi wa Mungu Kasisi Patrick Kanga akaweze kuendelea. Wiki ijayo na waalika hapa Redeemed Gospel Church Jumamosi Kutakuwa hapa na apostolic bishop wetu, mama wetu Josephine Kitonga, kuanzia hapo saa 4 mpaka saa 10. Wachungaji wote wengi mmepata mabarua zangu na card, na uongozi wote wa kaunti hii, viongozi wetu wote wote bila kujali ni wa chama gani, nimewaalika kila mmoja wenu. Nafikiri wengi mmepata kadi na SMS. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana. All right, let's clap for Apostle Simiyu. Asante sana. Thank you very much. Vile Apostle Simiyu anasema on Saturday kutakuwa hapa na mkutano mkubwa sana na watu wa Bungoma, watu wa Magharibi ambao mnatazama TV Magharibi sasa hivi, tunaombwa sana kama unaweza fika ufike, na itakuwa ni baraka sana. Amen. Amen. We shall see if we can put it live on TV that very day on Saturday. All right. Amen. Asante sana. Thank you very much, Apostle Simiyu kwa neno la siku ya leo. Watu wa Bungoma, Bwana asifiwe. Tuko sawa? Tumemiss Magharibi Sunday Live hapa Redeem. Tumemiss. Tumemiss. Ambia yule ambaye uko naye karibu, thank you for coming. Ambia mwenye umekaa naye next, thank you for coming. What do we say? What do we say? What do we say? Bungoma, what do we say? All right, thank you for coming. Mungu akubariki sana. We are still waiting for other people to come na itakuwa ni baraka sana. Nataka tulete Redeemed Gospel Choir kwa sababu tumewamiss sana, tutawapea nyimbo mbili. Amen. Amen. Kwa hivyo wacha tuwalete Redeemed Gospel Choir. It's a nice choir, imechanganyika. Yaani kuna wamama, kuna wazee, kuna watoto. It means it is something that is going to be there permanently for a long period of time. Sio kitu seasonal, kwa sababu kuna wamama, kuna watoto, they'll pick up na waendeleze in the next generation. In the meantime, let's put our hands together for Redeemed Gospel Choir. Amen.
Mbele ya mashahidi wengi. Habari hii yatukumbusha kuhusu tajiri na Lazaro, ambao tajiri aliishi bila kumjali Mungu aliyemuumba, na baada ya kifo chake yeye tajiri